Niko na wafamasia tu. Kwa hiyo na leo nimembamba mfamasia mwingine, hivyo basi ngoja nimpatie na yeye swali basi aweze kutujibu kulingana na jinsi swali linavyouliza. Swali linasema, je, wasichana wana viungo gani vya uzazi na kazi zake ni zipi? Tupe majibu brother.
Wasichana wana viungo gani vya uzazi na kazi zake ni zipi? Hii imeonekana ni changamoto kubwa sana kwa jamii kutokujua wasichana wana viungo gani vya uzazi na kazi zake ni zipi. Tukianza kuna viungo vikuu vinne vya uzazi. Tukianza na kokwa za mayai, tukifuata na mirija ya kupitishia mayai, na tukifuata na sehemu au mfuko wa uzazi, na tunamalizia na via vya nje vya uzazi. Hapo ndo tunakuta na sehemu ya uke. Na tunaanza na kimoja kimoja, kimoja baada ya chengine. Tukianza na kokwa za mayai, Kokwa za mayai. Hili ni eneo ambalo mayai hurutubishwa kwa ajili ya kujiandaa na utungaji wa mimba. Na hizi kokwa za mayai kama nilivyokuambia huwa zinazalisha mayai. Na kwa jina la kitaalamu kokwa za mayai zinaitwa ovaries. Na tukifuata kama nilivyokuambia kuna kiungo chengine kinaitwa mirija au mishipa ya kupitishia mayai. Hii mirija au mishipa ya kupitishia mayai hupatikana pembezoni au kushoto au kulia, ambapo yanapatikana kokwa zilizo za mayai, ambayo inaruhusu yale mayai kutoka kwenye kokwa za mayai kuelekea katika mji wa uzazi au mfuko wa uzazi. Na pia kuna kiungo chengine kama nilivyowaambia, kuna mfuko wa uzazi au mji wa uzazi. Hapo ndipo mimba inatungwa, hapo ndipo kazi zote na prosesi zote ambazo zinatakiwa mtoto kutungwa ni hapo. Pale ambapo yai linafika katika huo mji wa uzazi na ikikutana na mbegu za kiume, hapo ndipo mtoto anaweza kutokea na mtungo wa mimba unaweza kutokea.
Naam, asante sana, nikushukuru mtaalamu. Nimeweza kupata chakula cha akili kwa maana kuweza kung'amua mambo mbalimbali hususani kwa mtoto wa kike ama binti juu ya viungo vyake vya uzazi. Kilichonifurahisha zaidi ni jinsi ya kufahamu kwamba mwanamke ana kokwa za uzazi. Yaani kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sijaking'amua bado. Kwa hiyo nikwambie kabisa kwamba wana kokwa, sio kokwa la embe bali ni kokwa la uzazi. Pia kuna mirija, pia kuna mfuko wa uzazi ambapo tunamalizia na sehemu ya juu ama ya nje ambayo ni uke. Nikushukuru sana mtaalamu wangu, na mimi niendelee kukwambia kwamba hongera sana. Acha mimi niendelee kutembea kwenye vimbweta, niende kupata chakula cha akili fresh. Oya wadada, ngoja niwage basi msije mka wamefurahi kinoma.